Mwanaume mmoja Adrian Simancas nchini Chile amenusurika kifo katika mazingira ya kushangaza baada ya kumezwa na samaki mkubwa aina ya nyangumi kisha kumtema muda mfupi baadaye. Tukio hilo ambalo limerekodiwa kwenye kamera na kuzua gumzo kubwa duniani linamuonesha Adrian akiwa anaendesha mtumbwi mdogo wa plastiki kabla ya nyangumi mkubwa kuibuka majini na kufumbua mdomo wake akammeza kisha akamtema baadaye. Mwanaume huyo alikuwa baharini na baba yake mwishoni mwa wiki iliyopita karibu na mji wa Punta Arenas wakati nyangumi huyo alipotokea ghafla. "Nilihisi kama nainuliwa, lakini ilikuwa wazi kwamba hii ilikuwa na nguvu zaidi kuliko wimbi," alisema Simancas. "Nilipogeuka nilihisi kitu cha bluu na cheupe kikipita karibu na uso wangu, upande mmoja na juu. Sikuweza kuelewa kilichokuwa kinatokea. Kisha kila kitu niliingia ndani ya maji na nikafikiri nilikuwa nimemezwa." Kwa bahati nzuri, nyangumi huyo alimtema Simancas haraka bila madhara yoyote. Baba yake aliyekuwa kwenye mtumbwi mwingine alirekodi tukio lote kwa kamera. "Niliwasha kamera na nikasikia wimbi kubwa likigonga nyuma yangu kwa sauti kubwa. Nilipogeuka sikuona chochote," alisema baba yake Del Simancas. "Huo ndio ulikuwa wakati wa hofu kweli kweli, kwa sababu sikumwona Adrian kwa takriban sekunde 3. Kisha ghafla alitoka bila mtumbwi na sekunde moja baadaye mtumbwi ulitokea, kisha nikaona mapezi ya kitu fulani." Adrian Simancas alikuwa na uhakika kuwa angekufa wakati wa tukio hilo. "Niliwaza kuwa huo ndio mwisho wangu, kwamba nilikuwa nimekufa. Ilikuwa kama sekunde 3 za ajabu kule chini," alisema.
Sí, yo pensé que me había comido ya y que me había tragado, pero claro, yo sentía que quizás era una orca, habíamos estado hablando de
Dataflow inakuletea uhuru wa kukamilisha chochote na intaneti ya uhakika. Kuwa hewani muda wote, popote ulipo, utakuwa na intaneti ya uhakika. Ni salama na huunganisha kwa haraka. Ina nguvu hata sehemu zenye msongamano. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.